Kwa jina naitwa Dr. Milka Mathania. Mimi ni mratibu wa tiba na magonjwa yasiyoambukiza katika Halmashauri ya Jiji ya Dar es Salaam. Ninapenda kuwatangazia kwamba Halmashauri ya Jiji ya Dar es Salaam ikishirikiana na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wadau ambao ni Clouds Media Group kwa kupitia kipindi chao cha Afya Check, tumeandaa zoezi la uchunguzi wa afya ambalo litafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia tarehe 11 na 12 ambayo ni siku ya Jumamosi na Jumapili. Itafanyika kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Na tunategemea mkuu wa wilaya ya Ilala ambaye ni Mheshimiwa Ng'wilabuzu Ludigija ambaye ndiye atakuwa mgeni rasmi na atazindua na atafungua hilo zoezi kwa Halmashauri ya Jiji ya Dar es Salaam. Hivyo ninapenda kuwatangazia kwamba tutakuwa tuna huduma mbalimbali ambazo zitatolewa pale. Tutakuwa tunafanya vipimo vya urefu na uzito na uwiano wa uzito na urefu ambao tunaita BMI kwa ajili ya kuangalia afya zetu, lakini pia tutachunguza vipimo vya shinikizo la damu, tutafanya vipimo vya kuangalia sukari. Vile vile kutakuwa kuna huduma ya lishe ambayo watu watapata ushauri wa lishe kuhusiana na urefu na uzito waliopata, uwiano wao wa BMI. Vile vile tutakuwa tuna huduma za meno, uchunguzi wa meno, uchunguzi wa macho na huduma zingine ni za chanjo ya Uviko 19 ambayo tunategemea itakuwepo pale, na kutakuwepo na uchangiaji wa damu ambayo itakuwepo kwa ajili ya kuchangia damu. Vile vile tutakuwepo na hudumu na watoa huduma mabingwa mbalimbali kutoka katika hospitali zetu za Muhimbili, Jakaya, hospitali ya moyo ya Jakaya, lakini pia kuna wadau wengine wa Aga Khan na Sefi na hospitali mbalimbali ambazo zitakuwepo pale kushiriki kwa ajili ya kutoa huduma hizo. Kwa hiyo ninapenda kutoa wito kwa wananchi wa Dar es Salaam ambao wote walikosa nafasi ya kufanya uchunguzi wakati zoezi lililopita katika halmashauri zao, waje kwa wingi, wajitokeze katika halmashauri ya Jiji Dar es Salaam ambapo ndo tunaenda kuhitimisha zoezi la Afya Check ambalo tunategemea wananchi wengi wa Dar es Salaam watajitokeza waliokosa nafasi kupima katika halmashauri zao. Basi tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia, wajitokeze kwa wingi ili waweze kuchunguza afya zao. Kwa hiyo ninawakaribisha sana kwamba tupo kwa tayari kwa ajili ya kuwahudumia, na kama tunavyofahamu uchunguzi wa afya zetu, afya zetu ndio mtaji wetu. Kwa hiyo karibuni sana kwa ajili ya uchunguzi huo. Asante. Tunategemea kuwafikia watu angalau 1500 kwa siku. Kwa hiyo kwa hizo siku mbili angalau watu 3000 tunaweza tukapata kwa ajili ya kutoa hizo huduma. Na kama unavyofahamu, magonjwa yasiyoambukiza ni magonjwa ambayo hayana dalili unapoanza kujitokeza. Kwa hiyo tunatoa wito watu waje kuchunguza afya zao, kwa sababu wakishajua afya zao ndo watajua tatizo linaloweza kuwasumbua. Kama tunavyojua inavyoanza, mfano kisukari au pressure, yanaanza bila kuwa na dalili yoyote. Wakati unakuja kupata dalili tayari tatizo lishakuwa kubwa. Na tunafahamu kabisa matatizo haya yanatokeza kutokana na lifestyle yetu. Lifestyle tunayoishi inasababisha tunakuwa tuna magonjwa. Kwa hiyo unakuta watu wanakuwa hawafanyi mazoezi, watu wanakula vyakula ambavyo vina sukari nyingi, chumvi nyingi, mafuta mengi, na pili wanakuwa wanajiingiza kwenye unywaji wa pombe uliopitiliza na uvutaji wa sigara. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya riski ambazo zinasababisha mtu anakuwa anaweza akapata magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo basi tunatoa wito kwa jamii kuhakikisha kwamba wanakuwa katika ratiba zao wanapata muda angalau hata nusu saa kufanya mazoezi, wahakikishe katika milio yao wanapunguza chumvi na wanaongeza mboga za majani na matunda kwa wingi, lakini pia wahakikishe wanajitahidi kupunguza unywaji wa pombe na pia wajitahidi kuacha kuvuta sigara. Wakifanya hivyo na kujitahidi kuhakikisha kwamba wanachunguza afya zao angalau basi mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo itasaidia kuweza kupunguza hili changamoto ya magonjwa yasiyoambukiza.
Let it go, can't nobody go.